ambapo mkondo namba 2 na mkondo namba 3 kulikuwa kumeingizwa wanafunzi wa sekondari watatu na wakawa wanafanya mitihani ya darasa la saba wakati hawaruhusiwi kufanya hivyo. Kufuatia taarifa hizo, kamati ya mitihani iliweza kuwakamata watuhumiwa hao ambao majina yao ni Michael Sheusi, huyu ana umri wa miaka 35, mwalimu wa shule ya sekondari ya Sima ambaye ni msaidizi wa mkuu wa mtihani shule ya msingi Igulumuki. Wa pili ni Musa Mwashihava, mwalimu wa shule ya sekondari ya Kilabela ambaye ni msimamizi wa mtihani mkondo namba 2 na namba 3. Mwingine ni Bonus Balozi, miaka 33, mwalimu wa shule ya sekondari ya Buzilasoga ambaye alikuwa msimamizi wa mtihani mkondo namba 3. Wa nne ni Azizi Muhammad, ana umri wa miaka 36, mwalimu wa taaluma shule ya msingi ya Igulumuki. Wa tano ni Shedrack Bwana, miaka 14, huyu ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Sima. Wa sita ni Revocatus Paulo, miaka 14, mwanafunzi shule ya sekondari ya Sima. Wa saba ni Pendo Bukoma, miaka 14, mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Sima na mkazi wa Igulumuki. Kufuatia tukio hilo, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Igulumuki ambaye anaitwa Amlesian Mahingu Mfungo aliweza kukimbia. Hadi sasa jeshi la polisi tunaendelea na jitihada za kumsaka ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Watuhumiwa hawa kama nilivyosema wanaendelea kuhojiwa huku jeshi la polisi likifanya uchunguzi wa kina kwa kukusanya ushahidi mbalimbali ili baada ya hapo hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ziweze kuchukuliwa